Guys, it's Carl again from Dar Forex Academy, and today we're going to cover support and resistance. Kabla ya wote, awali ya wote, let's read the disclaimer. And trading foreign exchange as a margin carries a high level of risk and may not be suitable for all investors. Ni kwamba forex trading ina involve highest risk. Kabla huja trade, make sure umeconsider investment objective yako, your level experience na risk appetite. Kuna possibility kubwa unaweza ukapoteza in excess ya investment yako ambayo umeweka kwa ajili ya kutrade forex. Okay, let's start with introduction. What is a support and resistance line? A support is a level where the price tend to find support as it falls. Naweza nikatolea mfano. Kwa mfano, wewe unaanguka kifedha, huna hela, mtu anapokuja kukusaidia ni kwamba anakunyanyua kutoka chini, anakupandisha juu, au unapokuwa umeanguka tu barabarani. Kwa support level ni pale price inatoka juu inashuka chini, ila ikifika pale ni line ambayo bei inageuka inaanza kwenda juu, ni line ambayo tunaisupport inageusha kwanza inakwenda kupanda juu. Resistance ni opposite ya support, ni kwamba price inaendelea kwenda juu, lakini ikifika pale mtu anamresist, tunasema labda tuna resist, price inaanza kushuka chini. Psychologically ni kwamba mara nyingi namba kama 1500, 1800, zile ambazo zinatamkika na ni rahisi kukumbukika, ndio sehemu yenye support na resistance line. Kama kwenye grafu yetu hapa tunaona for instance, price ilianza hapa ikagusa juu, ikagusa chini, ikagusa juu. Kwa hiyo mstari wa juu ni resistance line na mstari wa chini ni support line. Tunakuja tena level ya pili, tunaona kwamba mfano mwingine diagram iligusa price hapa, ikagusa chini, ikagusa juu, ikagusa chini, price ikaja kubreach. Kwa sometimes our resistance line inaweza ikageuka ikawa support ama support ikageuka ikawa resistance kutokana na mabadiliko ya price, kama hapa mfano picha hiyo ambayo inaonyesha. Sasa kwenye strategy yetu, entry nzuri mara nyingi ni pale price inapogonga either support line, inapoanza kurudi pale ndio itakuwa entry point yetu kama hapa picha ilivyo, na stop loss yetu tutaweka tight stop loss kidogo tu ya support line yetu, na resistance itakuwa the same. Pia hivyo tunaweza tuka apply kwenye trend lines, either ni inapanda juu au inapanda chini. Kitu kingine, one of the most important ni kwamba price pale inapo breach mara nyingi hutakiwi kuingia pale ambapo ilipoanza ku break through, lakini ingia pale price itapokuja ku retest kabla haijaondoka kabisa. Kama hapo tunavyoona entry point yetu itakuwa ni hapa kwenye pullback juu chini kidogo, na pia tutaweka tight stop loss kwa juu kidogo. So price action, price plus support and resistance. Kama on my other tutorials nimeonyesha jinsi ya kutumia price action. Sasa ni vizuri sana kwa sababu huwezi kutumia features kama morning au evening star, engulf na kila kitu kama hauna support ya resistance na support line. Kwa kama hapa mfano tunaona hii hapa imetengenezeka bearish pin na imegusa line yetu hapa resistance line, na hapa pia tunakuja pin reversal bar ilikuwa imeshatengenezeka. Kwa hiyo inakuwa rahisi na inatusaidia sisi kutrade. Kabla sijaendelea, sijamaliza, twende live kwenye market tuangalie ni namna gani tunaweza tukatumia support na resistance line kwenye kufanya maamuzi. Hello, I'm back again. Tupo kwenye live chat, tunakuja kuangalia kwa kutumia data tu za chini, kuja kuangalia mbele what's going to happen. Our pair ni Euro USD, nipo kwenye 1 hour na pia nime zoom out, and this is nipo kwenye chart ambayo market bado iko live, mbele inaendelea, ila tutakuja kuona kwamba inakuwaje. For instance, mimi nasema upande wa huu wa mbele bado siuoni, kwa hiyo nitaanza kutengeneza support line hapa ambapo kwenye gap itapoanza kutokea. So nikiwa hapa nitaona kwamba price mara mwisho ilitest chini hapa, kwa hiyo naweza nikaangalia nikasema nikaweka mark kwamba hapa ni price ilikuja ikagonga, lakini tukija tukaona resistance, price ilikuja pia ikaja ikaresist somewhere here.
Hizi ni zone ambazo price mara nyingi ikifika inageuka. So tutaona price ilikuja ikagonga hapa, ikaenda juu, ikaretest tena, ikashuka, ikaretest tena, ikaenda ikaenda. Ilivyofika hapa ikaja ika breach, ikatengeneza another resistance line kwa juu hapa, then tunaona kwamba price still bado ilirudi chini. Sasa tuendelee, tuje tuone kwamba inakuwaje. Tukija sasa mbele kidogo, sasa nimeongeza hapa, tunaona pia eneo hili, kuna eneo hili hapa price pia imegusa mara nyingi. So me I'm just marking randomly tu. Hapo nasema labda mimi ndio siku yangu ya kwanza, natafuta tu maeneo ambayo naona price ilikuwa inagusa gusa sana na kukifika hapo kuna kitu. Nazionaje hizo maeneo? Natafuta wicks hizi ndefu zilipo ili zipate kuniambia. Kwa nikiona sehemu yote tu ina wicks nyingi, ina wicks nyingi ndefu, mimi nitaweka line yangu, si ndio? Kwa hapa nimeziona wicks hapa zipo nyingi, si ndio? Kwa sehemu yote tu yenye wicks tunafanya kwamba trial tuone kwamba inakuwaje, kama ita predict mbele au haito predict mbele. Naona moja, mbili, tatu, hii wicks hapa zinatengenezeka, si ndio? So somewhere here ina wicks. I just put the line popote pale kwenye wicks kubwa na kulipokuwa na price imegonga gonga sana, si ndio? Kwa hiyo naweza nikaweka tap hapo, kwa price hapa naona iligusagusa sana namna hiyo. Kwa hiyo tunaendelea mbele, si ndio? Tunakuja kutumia memory. Sasa tulipokuja huku mwishoni, support yetu ilikuwa hapa. As tulivyoendelea tukagundua kwamba kupitia price za nyuma memory, support line yetu ikapongezeka ikaenda juu, alafu price ikaenda ndo ika breach, si ndio? Tunaona price kwamba ime breach. Tutengeneze tena support na resistance line yetu hapo. Kwa maana yake tunaona tap tap, ilipofika hapa ikagonga ikaondoka. So hapa pia tunaona kwamba ni sehemu yetu ya resistance. Sasa angalia, kuna kitu utagundua kwamba kila price ikibreach ni kwamba ina breach, inaenda, ina try, ina retest, inaondoka, ina retest, inaondoka, au inaweza ika retest tena ikaondoka, ika retest ikaondoka, the same. Kuja tuweke hapa tena, nimeweka hapo. Haya, resistance line tena juu, price ikagonga, ikakaribia, ikasepa. Sasa lakini angalia hii hapa, mimi nimechora manake huku haijafika, lakini ilipofika hapa price ikakumbuka, ikashuka, ika breach tena, ikazidi kuendelea. So just randomly tu, kwa akili ya kawaida tu, sitaki kukuingiza deep, but nataka nikuoneshe ni namna gani ambavyo wewe unaweza ukaziona first support and resistance very fast, kwa sababu utapoziona tu support na resistance very fast utajua kwamba ni kitu gani kama kinatokea. Kwa mfano kama hapa, manake price ilipogusa juu hapa, ilipogusa juu entry yetu wakati hii inashuka chini, manake hapa tulikuwa tuna nini? Tuna sell. Na kama ukikumbuka nishawahi kuongea kitu kama hiki, nikaonesha neckline, nikaonesha hii ni formation ya M ambayo inatokea na strategy gani namna hiyo unaweza ukatumia. Lakini pia price ilipokuja ikagonga ikagonga ikashuka, tukaona kwamba ikawa imetengeneza support line yetu mpya hivyo hivyo. Kwa sasa swala ni kuangalia price. Mara nyingi wakati unatengeneza support na resistance line usiangalie price za nyuma, nenda kabisa karibia na mwishoni. Kwa mfano sasa hapa let me zoom mpaka mwisho. Naona haijafika mpaka mwisho, I guess imefika. Sasa okay. Una zoom mpaka mwisho, unakuja mwishoni huku ndio unakuja kudetermine. So tukiangalia kwenye hii hapa tunaona kwamba hii ni price ambayo inaendelea. Pair yetu ni Canadian dollar Swiss franc. Price bado inaendelea, tuko kwenye 15 minutes chart. So tuchore support na resistance yetu, alafu tuone kwamba inakuwaje na mbele price ina predict vipi. Mara nyingi wakati tunachora support na resistance line zetu ni kwamba price za mbele hatuzioni, lakini tunasema tunabashiria ni kwamba price ikifika pale ndio sehemu ambapo reversal mara nyingi itatokea. Kwa mfano tunasema kwamba tulichora sisi line yetu, nimesema angalia wicks. Wicks ni pale price ambapo inapobadilika, na wicks namaanisha hivi hapa kwenye candlestick yetu Hivi hapa kama vimstari ambavyo vinachomoza. Kwa hiyo tuseme upande huu hapa wa mwisho, this side price haijafika. Let me mark it na shape, si ndio? This side, the blue side, price haijafika, na ninajua kwamba price inaendelea, lakini let's do it as a sample. Nitawapa assignment, kila mmoja atafanya issue ya kuweka resistance, afu tutanitumia tuone inakuwaje. So let's check. Tunakuja kwenye hizi wicks, tunaona kwamba price ilikuwa imegonga sana somewhere here. Let me ngoja nishushe chini kidogo. Okay, si ndio? Price ilikuwa imegonga sana hapo, si ndio? Hata nikichora pia kwa hapa chini mna shida hapo, si ndio? Kwa nimechora hapo na hapo. So hii inaweza nikaita kwamba this is my zone, ni zone yangu ya kwamba price ambapo kuna probability kwamba price ikifika eneo hili hapa linageuka. Kwa naweza nikalimark tu, si ndio? Naweza nikalitia rangi. Kwa nimelitia rangi, nikaona kwamba hapa tena price ikaja hapa pia, ukianza kufika maeneo somewhere here, here, hapa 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 kuna price, yani kama kuna kitu unaona kwamba price inajaribu, yani umeona imegusa inagusa kwamba kuna kitu, hata kama ime breach lakini kuna kitu, si ndio? Kwa tunaweka tena hapa, price ikaendelea mpaka juu very fast, let's put a resistance line hapo, si ndio? Price ikaendelea, tunatengeneza support na resistance line kwenda mkono wa kulia, kwenda price inapoenda. Tunachukua data ambazo zinakaribia kidogo kwenda mbele, we do not care what happened huko nyuma, tunaangalia mbele, si ndio? Sasa hebu angalia, kwa sababu hii tulitengeneza huu mstari wa katikati tulitengeneza kabla price haijafika mbele, lakini unaona kabisa viashirio ni kwamba ilipokaribia hapa price ilikimbia tena ika shoot juu, lakini ilipofika hapa price ili breach, si ndio? Price ili breach, lakini ilipogonga support kwenye zone yetu hii hapa, maana nitengeneza hii zone, price ikaja ikakimbia tena. Kwa hii eneo maanake liko sensitive, ni support line yetu, kwa sababu price itakimbia kwa kutumia historical data za nyuma. Kwa hiyo tukaona price imekimbia tena. Tuendelee kwa mbele, tuje tuangalie kwenye zone yetu, si ndio? Kwa hiyo tukiendelea, tukija kwenye hii sehemu ambayo nimemark rangi ya blue, tutaona kwamba, si ndio? Tutaona kwamba price imeshuka, price imepanda, ikaja ikashuka. Sasa lakini hata kabla haijapanda, si ndio? Kumbuka kwamba hapa hili eneo hapa tungekuwa tumeshachora support na resistance yetu hapa, kutokana na kwamba tunachora support na resistance line kila price inavyoendelea mbele, sio kwamba tunachora mara moja tu, tutaendelea kuchora kila saa. Kwa hiyo utakumbuka kwamba the same feature ambayo imetokea hapa, the same feature imetokea hapa, iliyotokea hapa, si ndio? Imekuja kutokea hapa. Kwa hiyo tunaona kama double tops zimeform, kwamba M formation imetokea, na ilipogusa price, ilipokuja kugusa hapa kwenye resistance yetu, line ya mwisho kabisa, kiwiki hiki hapa kimetokea, si ndio? Kwamba ambapo tungekuwa tunaashiria, tunakuja kuashiria kwamba there is a higher probability kwamba price itapanda. Sasa itapanda, itagonga, itaondoka, au itapanda kimoja. Sasa hapo tutakuja tubidi kuangalia pale price pia itapokuja kugusa nini, kwa sababu hii ni support, itapokuja kuja resistance line yetu. Kwa the formula ya kutumia support na resistance line ni endelevu, na ni kwamba tunaifanya mara kwa mara, kwa sababu price inaendelea mbele, kwa sababu itafika situation huku za nyuma vitu data za huku nyuma hazimati tena, kwa sababu kama sasa hivi price yetu kwenye inacheza hapa juu mpaka hapa chini, si ndio? Kwa huu mstari wa juu hautumiki tena, lakini utakuja kutumika endapo tutahama kutoka this zone tukahamia zone.